Na enjoy kupitia Clouds Digital na Clouds TV, niko na Baba Levo.
Yeah.
Inakuwaje my brother?
Mimi I'm so good, I'm so happy leo kama unavyoona Inara tumesign na Inara ambao wanauza malumalu au tiles.
Deal nyingine.
So riziki inaendelea kupatikana.
Nice.
Yeah.
Hongera sana. Nakumbuka nyuma kidogo wakati unasherekea au ukifurahishwa na kutuambia kwamba deals zimekuwa nyingi, uli state lini ilikuwa mara ya mwisho watoto wako walilala njaa. Mimi nafahamu Baba Levo umehustle sana kwenye muziki, ukaingia kwenye siasa. Nikumbushe hustle moja ambayo still ipo kichwani mwako sana. Kila ambavyo unapata mafanikio, hustle hiyo wewe unaikumbuka.
Moja kati ya kitu ambacho huwa nakikumbuka ni maisha ambayo nilikuwa naishi kwa mwanamke ambaye kazi yake ni kujiuza barabarani. Au sio bwana? So nilikuwa sina sehemu ya Yes, nilikuwa sina sehemu ya kulala.
Unaishi naye kama mpenzi.
Kwa sababu nilikuwa sina sehemu ya kulala, nikaenda nikamchukua pale, nakumbuka nilimpa 30,000. Akaniambia basi twende tukalalie nyumbani, tukafanyie mambo yetu nyumbani kwake. Tulivyoenda, nilivyolala sikuamka. Nikajikuta nimehamia pale, na kwa muda kadhaa nilikuwa natafuta hela, yeye anakaa nyumbani kama nilimtuliza hivi, lakini baada ya mwezi wale huwa hawaachi. Kwa hiyo akawa ananiacha ndani na nikakubali kwa sababu nilikuwa sina sehemu ya kulala. Kwa hiyo akawa ananiacha ndani, anaenda huko anapambana, akirudi maisha mengine yanaendelea, anapika, tunakula, maisha yanaendelea. Yes, namshukuru Mwenyezi Mungu, kipindi kile kilikuwa ni kipindi kibaya sana kwa sababu kulikuwa na dalili zote za kuweza kupata hata magonjwa, kwa sababu ni mtu ambaye shughuli yake unaijua ni mizagamuo. So alama kuna muda mwingine anakuja wamempiga mara wamemloanisha. Kuna siku alikuja ameloana, akasema kuna jamaa alimsukuma kwenye swimming pool.
Oh.
Jamani, eka eka kazini kwenye kazi za kudanga. Lakini sasa ni maisha, tumeshavuka, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, riziki inapatikana. So it's a lifestyle. Hiyo moja kati ya vitu ambavyo nakumbuka sana.
Yeah. So wewe ni mmoja sasa hivi unaishi bwana, unaishi maisha expensive.
Yeah. Tunaishi maisha ambayo ya furaha na watoto na familia kwa ujumla. Yeah.
Hongera sana kwa sababu inaonyesha jinsi gani umehustle. Baada ya kuhustle kwenye muziki ukasogea kidogo kwenye siasa, sawa, ukawa diwani. Kwa miaka ambayo umesimama kama diwani, nadhani ilikuwa ni miaka ambayo uliishi tofauti sana na unavyoishi sasa. Niambie kidogo kuhusiana na mabadiliko ya maisha.
Ukiwa diwani unabadilika kwa sababu unakuwa unahudumia wananchi, wananchi wanakuita mheshimiwa, so unatakiwa kuact kama mheshimiwa, unatakiwa kuishi kama mheshimiwa. So ni maisha tofauti na ya kujiachia, maisha ya kukaa sehemu unakunywa tu mapombe, una enjoy na nini, unakaa na watoto wakali. Ukiwa diwani mtu wa watoto wakali, hiyo ni kashfa. Umeona bana, sio kama unanielewa. So ni maisha tofauti, lakini udiwani nataka niwaambie watu wa Tanzania, mtu asigombee udiwani kwa ajili ya kuenda kutafuta hela kwenye udiwani. Udiwani ni kazi ya mtu ambaye anatakiwa awe na hela afu awahudumie wananchi. Lakini ukienda kutafuta hela kwenye udiwani ni rahisi sana kufungwa jela kwa sababu udiwani hauna hela. Ni posho na hela ndogo ndogo.
Utaiba sana.
Kwa hiyo utajikuta unaingia kwenye heka heka sana.
Yeah. Kwa style ambayo umeniambia maisha ya udiwani yako tofauti sana, siku ambayo ulisema unadhani unaweza kugombania tena nafasi serikalini.
Sasa hivi ndio maana nimekuambia sasa hivi hela ninayo na kila kitu. Kwa hiyo hata nikigombea udiwani, ubunge, nina hela ambayo naweza, siwezi kutegemea kazi ya udiwani kunipa hela. Na hela zangu, na kazi zangu, na shughuli zangu nafanya, so that is.
Kuna watu wameona kama sasa hivi umekuwa kama comedian fulani hivi, kwa serious na watu kwako unakuwa mdogo.
Zamani ndio nilikuwa comedian zaidi ya hapa. Sasa hivi niko serious sana na maisha. Yeah. Nashukuru sana.
Mimi nashukuru sana kwa muda wako my brother.